Hajimanara kwa sehemu fulani tunasema kakosea, kwa sababu kutoa sauti, kupaza sauti kwenye media kwamba Barbara anamfanyia vitu ambavyo sio sahihi, ili asingetakiwa kufanya vitu kama hivyo. Ingetakiwa Hajimanara aende na uongozi wake ndani, wakae wazungumze, wayamalize, sio kutoka kwanza kuzungumzia jambo kama hilo kwamba Barbara ana chuki na mimi. Ile niliona kwa upande wangu Haji kakosea sana, na angestahili amfate mwanadada yule na muombe msamaha, kwa sababu kwanza ni bosi wake, yeye ndiye anaweza kumweka pale kazini na anaweza akamuondoa kwa muda wote. So inakuja kwamba ni kijumla kakosea sana. Kwa hiyo pia inaweza kuja kuathiri kwenye game ambayo inakuja mbele ya tarehe 25, ambayo finali ni big match, game kubwa hiyo. Ni derby hiyo, japokuwa iko mbali, sio ile tuliyoizoea ya Kariakoo kwamba inachezewa kwa Mkapa, hapana. Hiyo kidogo imepelekwa Kigoma, na tunashukuru maana TFF wameliangalia hilo, wakasambaza angalau mpira wetu utangazike hata kwa wale ambao walioko mbali. Naona tunakuja kuangalia
Unahisi Barbara yeye amemkosea nini Hajimanara?
kwa inavyosemekana kwamba Hajimanara alionekana kwenye viunga vya Kigamboni ambapo ndio kambi ya Yanga ilipo na ndio sehemu Yanga wanapotaka kujenga uwanja wao. Akaonekana kitendo hicho kama CEO inaonekana hakupendezwa nacho, ila yeye hakutaka kuyazungumza kwenye public. Ila Hajimanara baada ya kusikia tetesi za chini chini akaamua kutoka kwenye media, ambao ni kitu ambacho sio sahihi, ambayo hata washabiki wengi sana wa Simba wamelaani kitendo hicho cha Hajimanara, japokuwa ni kipenzi chao kikubwa, kwa sababu huwezi kumwambia mshabiki yoyote wa Simba kuhusu Hajimanara, ila wametokwa imani na yeye kwa tukio alilolifanya mwenyewe.
Unahisi nani Haji anaweza kaacha kazi kwenye Simba?
Haji kuacha kazi hapo itakuwa vigumu, japokuwa sawa akatangaza mwenyewe, lakini kwa tunavyomjua Hajimanara kuacha kazi Simba ni ngumu, kwa kutokana yeye mwenyewe ni Simba damu, yeye anaipenda Simba kupita hata maelezo. Kama ni mtu ambaye ana uwezo hata kuongea tukio lolote ambalo aliendi kijamii kwa sababu ya Simba yake itakapopondwa, ni mtu ambaye anaipenda Simba sana. Kuacha kazi sidhani, hizi tu ni mambo ya madogo ambayo atakaa yeye na ofisi, na nadhani watampiga tu adhabu kidogo na atastahili adhabu kwa hata kwa kumsimamisha kwa muda na umrudishe kazini, kwa maana ni mwandamizi wa Simba Sport Club.
Kwa hiyo Barbara na Haji nani aliyokosea zaidi?
Hapo ukiangalia kwa upande mmoja Haji kakosea, ila hatuwezi kuidiskasia sana kwa kutokana hatujapata upande wa pili naye kazungumza nini. Ingelikuwa tumepata upande wa pili kwamba kazungumza nini, tukapata uhakika kwamba Hajimanara kakosea kutoka kwenye public, lakini kafanyiwa vitendo hivyo ambavyo Hajimanara anavyodai kwamba Barbara kamfanyia, sisi ingekuwa ni poa zaidi. Ambao tusubiri kwa Barbara mwenyewe amesema ana focus kwenye game ya Yanga na Simba ambayo ndio finali ya FA. Akimaliza haya mambo mengine ndio yatafuata. Kwa maana tunataka tusubiri tuangalie itakavyokuwa, na sisi kama wachambuzi na waandishi tusubirini tuangalieni kitakachotokea, kwa sababu kwa pointi kubwa ikija kwa Simba, endapo atapoteza hii game, mimi nahisi kwamba shutuma nyingi sana zitaenda kwa Hajimanara. Ndio maana mimi nikaweka point kubwa kwamba Hajimanara kakosea kwa kipindi hichi, asingestahili alete jambo hili kama alivyolileta kwenye media.
Hivi kati ya Haji na Barbara nani aliyoanza nani ugomvi?
Ugomvi inavyoonekana Hajimanara ndiye kaanza, kwa maana hatujasikia sauti ya Barbara au hatujaona tukio lolote la Barbara, bali Hajimanara ndiye katoka from kwenye media na kuanza kuongelea jambo ambalo hakuna mtu alikuwa analijua, na hata kama angelinyamazia ndani, tusi ambao tulioko nje huku tusingeweza kulijua.
Okay. Haya, wape nani yani cha mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Kwa mashabiki wa Simba, kwa maana mimi mwana michezo, jambo lililotokea kwa Haji na Simba yake, mashabiki wa Simba wasivunjike moyo, wapambane kuisupport timu yao. And then pia wamsamee Hajimanara, ni binadamu anakosea na mkosefu husamehewa. So tuangalie itakavyokuwa tarehe 25.
Tukio lolote linaweza kutokea kiujumla, kwa maana tukija kwenye mchezo wenyewe tukutane tarehe 25. Tusizungumzie sana kwa leo.